Na muhali gani mtazamaji wa EPlus TV, naitwa Collins Kefa na baadhi ya taarifa kuu nchini Kenya mchana wa leo ni kwamba viongozi tisa wa Azimio la Umoja waonyeshe nia ya kuondoka chamani humo. Wakenya wazidi kulalama kuwa wanakumbana na changamoto kwa utendakazi wa bima mpya ya SHA. Viongozi wa vyama vya ushirika waitaka serikali kutatua changamoto ya mfumko wa bei. Na sasa tufahamu kile ambacho kinajiri huko Tanzania, tuungane na Kimaro wa EPlus TV.
Naam, shukrani sana Collins Kefa kwa habari hizo kutokea hapo nchini Kenya. Mimi naitwa Kimaro. Na Tanzania hii leo yaliyojiri ni pamoja na kikao cha kamati ya pamoja ya wataalamu wa Tanzania na Uganda JTC kimeanza mkoani Kagera nchini Tanzania kujadili uimarishaji mpaka wa kimataifa baina ya nchi hizo mbili. Na serikali yafafanua msamaha wa kodi kwenye vyakula vya mifugo.
Na shukran sana Kimaro kwa muktasari huo wa habari toka Tanzania. Tuanze na habari za huko nchini Kenya ambapo viongozi wa vyama vya ushirika nchini wameitaka serikali kutatua changamoto ya mfumuko wa bei, wakisema umeathiri Wakenya wengi hasa katika uwekaji akiba. Afisa mkuu mtendaji wa muungano wa vyama vya ushirika nchini Daniel Marube amesema kuwa hali hiyo imechangia pakubwa kupanda kwa gharama ya maisha na uchumi kuathirika. Vilevile wadau katika sekta ya vyama vya ushirika wametakiwa kuwekeza katika miradi inayolenga kuongeza mapato hasa katika sekta ya kilimo na uchumi wa bahari na maziwa humo nchini. Na viongozi tisa wa Azimio la Umoja akiwemo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wameonyesha nia na njama ya kuondoka chamani humo. Wakizungumza kule Kitale kwenye hafla ya heshima kwa aliyekuwa makamu wa rais wa nane Michael Kijana Wamalwa, viongozi wa Azimio wamehoji kutafuta njia mbadala na uongozi mpya, huku wakimtaka Rais William Ruto kupunguza ushuru anaotoza Wakenya. Na mwezi mmoja sasa umekamilika baada ya serikali kuzindua mpango wa afya wa SHA. Wakenya kutoka sehemu mbalimbali na ambao wanaugua magonjwa tofauti wanaendelea kulalama kuwa wanakumbana na changamoto si haba kutokana na utendakazi wa mpango huo. Kina mama wajawazito wanaotafuta huduma za kujifungua wakionekana kuathirika zaidi, kwani baadhi yao hata wameishia kuzuiliwa kwenye hospitali tofauti kutokana na kutonakiliwa vyema katika mpango wa SHA. Wasimamizi wa hospitali hata hivyo wanalaumu mfumo huo kando na ukosefu wa uhamasisho wa kutosha kwa umma. Na ndizo taarifa kutoka hapa nchini Kenya. Naitwa Collins Kefa. Tupate habari kamili pia toka kwa Kimaro wa EPlus TV kuhusu habari za Tanzania.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa EPlus TV kuendelea kuchagua EPlus TV kwa kituo bora cha matangazo. Mimi naitwa Kimaro kutokea nchini Tanzania, na habari kuu tuanzie huko mkoani Kagera. Tanzania na Uganda zakutana kujadili uimarishaji wa mipaka wa kimataifa. Kikao cha kamati ya pamoja cha wataalamu wa Tanzania na Uganda JTC kimeanza mkoani Kagera nchini Tanzania kujadili uimarishaji wa mpaka wa kimataifa baina ya nchi hizo mbili. Kikao hicho kimeanza tarehe 5 Novemba mwaka 2024 na kutarajiwa kumalizika Novemba 7 mwaka 2024. Kinafanyika katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera na kuhusisha wataalamu kutoka nchi za Tanzania na Uganda. Akifungua kikao hicho cha siku tatu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatuma Bakari Mwasa, katibu tawala wa mkoa wa Kagera Bwana Stefan Ndaki amesema Tanzania imejipanga kikamilifu kutekeleza zoezi la uimarishaji wa mipaka ya kimataifa kwa ajili ya ustawi wa nchi hizo mbili. Kupitia hotuba hiyo ya mkuu wa mkoa wa Kagera Bwana Ndaki amesema Tanzania na Uganda zimekuwa na mahusiano mazuri ikiwemo tamaduni zinazofanana alizoeleza kuwa zimewawezesha wananchi wa nchi hizo mbili kuishi kwa upendo. Kwa upande wake, mkuu wa ujumbe wa timu za wataalam kutoka Uganda Bi Jacqueline Banana Mabeona amehakikishia Tanzania ushiriki mzuri kwenye kikao hicho kwa lengo la kufikia matokeo chanya ya uimarishaji wa mipaka kati ya Tanzania na Uganda. Mpaka wa Tanzania na Uganda una urefu wa takriban kilomita 397.8 ambapo kati ya hizo kilomita 190 ni nchi kavu, kilomita 42.8 ni sehemu ya mto Kagera na kilomita 246 ni sehemu ya ziwa Victoria. Na serikali yafafanua msamaha wa kodi kwenye vyakula vya mifugo. Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alipokuwa akijibu swali bungeni jijini Dodoma, Mheshimiwa Jacqueline Nyonyani Msongozi aliyetaka kujua mpango wa serikali wa kupunguza kodi ya uingizaji wa vyakula vya samaki nchini. Serikali imesema kuwa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani imetoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye uingizwaji wa vyakula vya mifugo ikiwemo vyakula vya samaki vilivyotambulika kwa HS kodi 23.09 chini ya utaratibu.
Wa utozwaji ushuru wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Dr. Nchemba alifafanua kuwa serikali imeendelea kuongea na sekta ili kuona maeneo ambayo yanastahili kupata ruzuku, na tayari baadhi ya maeneo serikali imetoa ruzuku na itaendelea kutoa ruzuku katika maeneo mbalimbali kwa kuzingatia upatikanaji wa fedha. Dr. Nchemba aliongeza kuwa serikali imeweka vivutio kwenye uzalishaji wa bidhaa ili kupunguza uzalishaji wa bidhaa kutoka nje na kuwa itaangalia maeneo ya maboresho katika bajeti hiyo kuongeza uzalishaji wa ndani. Na Collins Kefa, huo ndio mwisho wa habari kutokea hapa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa EPlus TV, kufikia hapo hatuna la ziada. Tafadhali subscribe, share, like na comment.